Akili zangu hazikuweza kunisaidia. Kweli Baba ni wewe umenitetea. Haya o, haya o. Hey Yesu, Yesu. Hey Yesu, Yesu. Nguvu zangu hazikuweza kunisaidia. Kweli Baba ni wewe umenitetea. Kwenye magumu yangu ni wewe, kwenye vita yangu ni wewe, kwenye shida zangu ni wewe. Kweli Baba ni wewe, kwenye magumu yangu ni wewe, kwenye vita yangu ni wewe, kwenye shida zangu ni wewe. Kweli wewe, akili zangu hazikuweza kunisaidia, hata nguvu zangu hazikuweza kunisaidia. Ninakiri Baba ni wewe umenitetea. Zisingekuwa nguvu zako nisingefika mahali hapa. Bwana, zisingekuwa akili zako nisingekuwepo mahali hapa. Baba, usingekuwa uwezo wako ningekuwa wapi mimi? Umenipa sababu ya kusimama leo, umenipa sababu ya kusema ni wewe, umenipa sababu za kuimba sifa zako, umenipa sababu ya kulitaja jina lako. Kweli Baba ni wewe umenitetea. Kweli Baba ni wewe umenishindia. Aya o, aya o, aya o, aya o, aya o, aya o.
Naam. Naam, naam, naam. Ni sisi tena Inland TV na kipindi chako ni Praise Room. Tunajua kweli ni Bwana ametutetea hata hapa tumefika, na tumekuja tena, na mbele yako ni hosti wako Rebecca Jeremiah. Najua wewe pia Bwana amekutetea. Tupo hapa leo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na bila shaka uko tayari kwa ajili ya kusikia kilicho bora kutoka Praise Room ambayo inapatikana kila siku ya Jumapili saa 3 usiku na marudio yake saa 3 usiku ya Ijumaa. Na leo tupo na mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya familia yako. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Naam, wanapenda kumuita nani?
Okay, kwa majina naitwa Paul Seneda.
Paul Seneda.
Yes.
Naam, Paul ni nani?
Paul, mimi ni mwimbaji, natumika katika kundi la CVC AICT Chang'ombe Choir.
Naam.
Lakini pia ni mwimbaji binafsi, natumika pia mimi kama mimi.
Oh, wow.
Mi pia ni madhabahu nikiwa peke yangu, lakini pia natumika kwenye madhabahu ya Mungu AIC Chang'ombe chini ya mchungaji Mayala Mitinje.
Oh.
Yes.
Umeanza huduma kwa muda gani sasa na ulianza ukiwa na wakati gani?
Okay, huduma yangu ilianza na changamoto. Kwanza mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninapenda issue za Bongo Flava.
Mm.
Nina ndugu yangu alikuwa ni anatumika katika Bongo Flava.
Naam.
Kwa hiyo sasa mimi familia kunitoa kwenye Bongo Flava kunileta kwa Mungu ilikuwa ni changamoto sana.
Mm. Oh.
Maana kipindi hicho hata swala la ibada nilikuwa silitambui.
Mm.
Lakini kutokana na maombi ya familia kuomba, na walikuwa wanakiona kitu changu kwamba kinaweza kikatumika kwa Mungu, basi walijitahidi sana kunishawishi.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku nikakubali kwamba naweza nikatumika kwenye kundi la Mungu. Nilipokubali ilikuwa ni mwaka 2013.
Mm.
Nikakubali mwaka 2014 nikabatizwa.
Oh.
Hapo nilikuwa mkoani Mwanza.
Mm.
Yes, nilipobatizwa chini ya mchungaji anaitwa Yona Ndaki.
Mm.
Alikuwa anahudumu katika kanisa la Pasiansi.
Mm.
Yes, nilipobatizwa sasa nikakubali kutumika na kundi la Mungu linaitwa AIC Uinjilisti Pasiansi Choir.
Oh.
Hapo ndipo huduma yangu ilipoanzia 2014 mpaka leo sasa niko Dar es Salaam, niko na CVC.
Oh.
Ndio.
Imekuwa ni wakati mzuri kabisa ambao Mungu alijua liko kusudi la wewe kuwepo katika upande huu. Na umewahi kukutana pengine na changamoto fulani ambayo imekuwa ni ushuhuda kwako ambao unasema yani kwa sababu ya hili kweli Bwana amefanya. Imekuwa ni ushuhuda kwako na imekuwa ni chachu ya wewe kuto kusema kwamba hapa siwezi kutoka, ambao mtumishi wa Mungu hapa anaweza pia kupata chochote kutoka hapo.
Amen.
Mm.
Kuna wimbo nimeimbisha, nadhani kila mmoja anaofahamu, ni wimbo wa CVC unaitwa Baba Umenitetea.
Naam. Mm, mm, mm.
Ule wimbo kwangu mimi ni ushuhuda sana.
Sana.
Ilikuwa mwaka 2017.
Mm.
Nilikuwa najiandaa na mtihani wangu wa O-level kidato cha 4.
Mm.
Kipindi hicho najiandaa na mtihani, niliagizwa mahali na mama yangu, bana njoo sehemu fulani.
Mm. Mm.
Nilikuwa ninafuata pesa kwa ajili ya sherehe zangu za kuhitimu.
Mm. Graduation.
Nimeenda sasa nikiwa njiani, nimefika vituo vya kukata tiketi za basi.
Mm. Mm.
Sasa kuna basi zile zinazoenda mkoani.
Mm.
Zile basi huwa zina system moja, zile ambazo huwa zinaenda vijijini kwetu kule.
Mm.
Unakuta tiketi moja imekatiwa watu hawa wawili.
Wawili.
Sasa hiyo siku mimi nikawa nimekatiwa tiketi namba 1, siti ya kwanza kabisa.
Naam.
Kumbe ile tiketi tayari kashakatiwa mwenzangu.
Mm.
Sasa nimefika pale nimekatiwa tiketi, mimi nimekaa kwenye siti moja kwa moja bila kujua kwamba ile siti kuna mtu alitakiwa aje akae pale na tayari ameshakaa ila ametoka kidogo.
Mm.
Basi mimi nimekaa pale.
Mm.
Baadaye amekuja mwenye siti, kaniambia bana, hii siti ni ya kwangu.
Mm.
Akaniomba nimpishe akae. Tukawa tumebishana kidogo, maana nilipoangalia nyuma tayari gari limejaa. Sasa najiuliza nitoke pale kweli nimesimama mpaka nifike kule.
Mm. Mm. Naenda wapi?
Lakini baadaye watu wakamtetea wakasema bana, ilikuwa ni siti yake kweli. Na mimi bila kinyongo nikasema basi wacha nirudi nyuma nisimame.
Mm.
Nikarudi nyuma nikasimama pale alipo konda. Tukawa tumesimama mimi na konda.
Mm. Naam.
Sasa gari imeanza kuondoka pale tulipokuwa.
Mm.
Kidogo tumesogea kwenye barabara la vumbi, ilikuwa kwa kasi sana.
Mm.
Ikatokea ajali ambayo hata mimi mwenyewe sikujua imetokea vipi.
Oh.
Pikipiki ilikuwa inakuja, sasa pikipiki ikawa imekuja upande wetu, kumbe ilikuwa ina njia inatakiwa ikate iende hivi. Mwenye gari alikuwa hajamuona, sasa katika kumkwepa akawa ameiangusha gari.
Mm. Mm.
Kuiangusha gari ikawa imeangukia upande ambao mimi nimesimama na konda.
Oh.
Sasa upande huo pia ilikuwa ndo sehemu ambao amekaa yule mtu ambaye mimi nimemwachia siti.
Mm.
Maajabu ya Mungu ambapo hiyo siku nililia sana ni kwamba mimi nilitoka nikiwa salama, sijaumia popote, lakini ni maumivu tu ya mikono na mwili.
Mm. Mm.
Lakini kilichonisikitisha zaidi ni kuona yule mtu ambaye mimi nilitakiwa nikalie ile siti akipoteza maisha mbele yangu nikiwa namtazama.
Mm. Oh.
Unaona? Kile kitu mpaka leo huwa kinanikaa kile, nasema ni kwa nini kitokea kitu kama hiki? Kwa hiyo huu wimbo kwangu hata sijui kwa nini mwalimu alinipatia, lakini kwangu mimi umetumika kama ushuhuda.
Mm.
Maana kile kitu ambacho kilitokea pale hazikuwa nguvu zangu wala hazikuwa akili zangu, lakini nijiuliza kwa nini, yani ni kwamba mimi ndo nilikuwa nimechaguliwa niende, lakini Mungu akaona sifai kwenda au ni vipi?
Mm. Mm. Kabisa kabisa. Mm.
Kwa hiyo nilibaki tu namshukuru Mungu, maana nilishuhudia mwenzangu akifariki pale pale, na wakati kama ingetokea mimi nimekatalia kukaa pale kwenye siti, basi mimi ndo ningetakiwa kuondoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ushuhuda ambao umenikaa kwenye moyo wangu, na huwa nawaambia watu kila siku, Na baada ya pale niliwahi kuandika nyimbo pia.
Mm. Mm.
Nikaandika nyimbo kakangu, na kakangu anaitwa Elisha alinipeleka studio.
Mm.
Tukawa tumerekodi ile nyimbo kipindi hicho. Tukaimba ile nyimbo, ilikuwa ni ushuhuda kwangu, yani mpaka leo nikikumbuka nasema ni matendo ya Mungu yamenifanya nifike mahali hapa.
Mm. Naam.
Ndio.
Naam. Na unaandika nyimbo pia?
Yes, naandika pia naimba binafsi.
Naam, na oh.
Yeah.
So unapatikana pia kwa ajili ya huduma binafsi.
Yes, napatikana.
Na umefanya huduma nyingi kidogo au zaidi.
Ndio. Mungu ni mwema. Yeah, ni zaidi, tuseme mpaka dakika hii ni zaidi, maana toka 2014 namtumikia Mungu mpaka leo sijawahi kutoka ndani ya hekalu la Mungu. Yes.
Wala hujawahi kujuta.
Na wala sijawahi kujuta.
Na katika huduma yako binafsi wewe kama wewe, ukiachana na ushuhuda ambao umetupatia, unafanya huduma wewe kama wewe kama Paul kwenye events, kwenye ibada, kwenye seminars, si ndio?
Ndio. Yes. Yeah.
Kuna pengine upo wakati ambao ulifika ukaona kabisa hapa huyu ni Mungu kabisa hapa, yani alifanya jambo kupitia nyimbo gani ambayo pengine unakumbuka au unaipenda zaidi ambayo ilifanyika ibada kwako na pia kwa uliokuwa unawahudumia?
Okay, kuna wimbo mmoja unaitwa Neema ya Mungu.
Mm.
Ile Neema ya Mungu huwa nikisikiliza, ni wimbo ambao bado hujatoka.
Mm. Mm.
Nilifanya na mama mmoja anaitwa Flora Shindika.
No.
Nilifanya naye mimi kama mimi binafsi. Ule wimbo kwangu mimi ni ushuhuda, yani unazungumzia maisha halisi nilivyokuwa nje na sasa nilivyo ndani.
Mm.
Kwa hiyo naona kabisa kuna mahali ambapo Mungu amenifanya niwe kielelezo kwa watu ambao wananifahamu.
Mm. Mm.
Kiufupi mimi ni ushuhuda kwa watu ambao wananitazama, ambao nimekuwa nao.
Mm.
Sikustahili lakini Mungu amenistahilisha.
Mm. Mm.
Yes.
Kabisa.
Amen.
Nadhani kuna kitu fulani unapata kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa Paul Seneda. Ni mtumishi wa Mungu anayetumika kwenye madhabahu yeye binafsi, lakini pia anatumika na kwaya na yuko tayari kufanya huduma Paul.
Ndio, ndio.
Na kumekuwa kuna changamoto kidogo wa upatikanaji wa waimbaji ambao unaweza ukasema huyu sasa ninaweza nikampata kwa wakati wowote au kwa muda wowote. Paul anapatikana kwa muda wowote kwa ajili ya huduma.
Mimi niko tayari kuacha vyote lakini nikafanya kazi ya Mungu kwa wakati.
Naam, naam.
Kwa hiyo mtu anayehitaji huduma ya kwangu binafsi kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu, huwa nipo available muda wote na natumika kweli kweli stani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiki ni kibali ambacho tayari Mungu amekiachilia kwangu, na kama ni kibali na natambua ni kibali, niko tayari kukitumia wakati wowote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko tayari kuacha vyote lakini nimfuate Mungu.
Mm. Mm.
Yes.
Na kumetokea changamoto najua hapo kati na vikwazo labda wakati mwingine na ugumu fulani ambao umekuwa ukipitia, pengine imekuwa kuwaje hadi umevuka umefikia hapa, ili huyo muimbaji anayekutazama hapo aseme kupitia Paul nilimtazama kwenye Praise Room alizungumza kitu fulani, kweli kilinitoa mahali fulani, hata na mimi ninaweza kusimama tena.
Okay, kuna neno linasema vikwazo havina budi kuja, ila ole wake aletae hivyo vikwazo.
Mm. Mm. Mm.
Naona kwenye huduma kuna changamoto nyingi, lakini unapotambua ni nani unamtumikia na unafanya huduma kwa ajili ya nani, huwezi ukaruhusu vikwazo au hasira zitawale moyo wako.
Mm. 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 Naam.
Ya, kwa hiyo vitu vingine huwa unaachilia, moyo unatulia, vitu vinapita.
Mm.
Japokuwa kwenye huduma kweli changamoto zipo na kuna mauzi, kuna vitu vingine vya ajabu kiasi kwamba unaweza usivivumilie ukiwa na mwili wa kibinadamu, lakini ukiwa unaongozwa na Mungu na ukiwa unaishi maisha ya rohoni, kuna vitu vingine huwa vinapita tu na kuachilia, na huduma ya Mungu inaendelea kushika nafasi yake.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Wow, umezungumza kuna nyimbo moja unaipenda sana na ilifanyika baraka wakati ukifanya huduma.
Yes.
Tuko hapa tunatamani kusikia. Najua hata wewe unatamani kusikia ni ujumbe gani huo ambao pengine unaweza kukuhudumia wewe pia hapo. Hebu tupe tusikie, tupate kujua Mungu anatuhudumia kwa namna gani.
Amen. Wimbo unaimbwa. Huko nje nilipotea, nilikuwa sijasikia sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako. Huko nje ningepotea kama nisinge iona neema yako, neema yako, neema yako, neema yako. Wimbo ndio uko namna hiyo.
Oh.
Yes.
Amen. Najua upo pamoja na sisi na unatufuatilia kabisa kwa ukaribu kabisa kabisa. Tupo na mtumishi wa Mungu Paul Seneda. Kwa wale ambao umechelewa, bado haujachelewa sana. Tupo na wewe, tupo na wewe, tupo na wewe mpaka tamati. Ongeza sauti yako, sogea karibu kabisa. Praise Team, Praise Room, tupo kwa ajili yako. Na umesema wewe ni mwandishi.
Yeah.
Paul Seneda ni mwandishi.
Yes.
Unaandika kwa namna gani? Yaani inatokea tokeaje mpaka unajikuta hapa sasa hii ni nyimbo nimeipata hapa?
Okay. I say, mimi uandishi wangu huwa si unakuwa tofauti kidogo na wengine, si ni vile vile, lakini mimi kwanza mimi ni mtu ambaye napenda kuandika kila siku.
No.
Lakini kuna muda yani ni ile unakuwa kwenye mudi fulani hivi. Unaona kabisa Mungu kuna kitu amefanya. Maana mimi huwa naangalia Mungu kanifanyia nini hapa. Kwa kile kitu ambacho Mungu amenifanyia au kile kitu ambacho nimekiona labda nilikiomba kwa Mungu afu nakiona bado sijafanyiwa. Naangalia namna gani niweze kufika mbele ya Mungu nimuelezee. Kwa kama ni kuomba, nikiombe kwa namna ya uandishi. Kama ni kumshukuru, nimshukuru kwa namna ya uandishi. Kwa huwa nafanya vile vitu ambavyo naviona vinatokea kwenye maisha yangu. Yes.
Acha tumpe nafasi kidogo apate kutuachia nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu kwa ajili yake. Tuungane kwa pamoja kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu tukiwa na mtumishi wa Mungu Paul Seneda. Karibu.
Amen.
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Mimi nikurudishie nini Mungu wangu kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Yesu, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Bwana, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Bwana, mimi
Mimi
nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Bwana, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
Bwana, mimi nikurudishie nini kwa wema na fadhili zako ulizonitendea Bwana wangu.
Yes.
Bwana, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Maisha yangu ni ushuhuda mbele zako.
Yes.
Maisha yangu ni ushuhuda kwa wanadamu. Bwana, nikurudishie nini kwa ulionitendea? Umenitoa mbali Bwana, umeniweka karibu na pendo lako. Nikurudishie nini Bwana kwa ulionitendea Bwana wangu. Bwana, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Bwana, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Sina cha kukurudishia ila ni moyo wangu wa ibada mbele zako.
Yes.
Ee Yesu, Yesu, Yesu. Ee Yesu, umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Yes. Yes, yes.
Umekuwa nami, umetembea na mimi, nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Yes.
Hata mabaya yalipoinuka, wewe ulibaki upande wangu.
Oh. Oh, yes.
Ndiyo maana ninarudi kushukuru kwako Mungu wangu. Hata vita zilivyopiganwa, wewe ulibaki kunishindia. Mimi nimerudi kushukuru Mungu wangu. Hata magonjwa yalipowinda mwili wangu, wewe ulisimama kama tabibu. Nimerudi kushukuru Mungu wangu. Hata umasikini uliponiwinda, wewe umenitajirisha Bwana wangu. Mimi nimerudi kushukuru Mungu wangu. Ndiyo maana ninasema umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Umekuwa na nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Wewe ni ushuhuda wa maisha yangu, wewe ni ushuhuda wa leo yangu, wewe ni ushuhuda wa jana yangu.
Umekuwa na umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wangu.
Hey, Yesu, Yesu, Yesu. Hey, Yesu, Yesu, Yesu.
Hey, Yesu, Yesu.
Hey, Yesu, Yesu, Yesu. Hey, Yesu, Yesu, Yesu. Hey, Yesu, Yesu, Hey Yesu, Yesu.
Hey Yesu, Yesu.
Hey Yesu, Yesu.
Oh.
Hey Yesu, Yesu. Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Bwana, tumetembea na wewe toka mwanzo, uko pamoja nasi. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Mabaya yaliinuka, lakini hayakutufi.
Naam, tumerudi tena. Hii ni Inland TV, kingamuzi chako cha Azam Other Channel namba 8, namba 8 tunapatikana hapo. Na hapa sasa hivi hii ni Praise Room, tupo live kabisa na tupo na mgeni wetu hapa. Amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa kaa tayari, kaa tayari. Punguza zile sauti zingine na ongeza sauti hii kwa ajili ya kumsikia mtumishi wa Mungu. Karibu sana, karibu.
Asante sana.
Naam, naam. Mbele yako wanatamani kusikia tupo na nani, na yupo kwa ajili ya kutufanya nini?
Okay.
Pengine labda anakuja kutushauri au anakuja kutufundisha au anakuja kutufahamisha kuna jambo mbele linakuja.
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Amasi, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu. Yeah.
Naam.
Nina somo ambalo tatamani limsaidie mtu mmoja siku ya leo.
Naam.
Amen.
Naam, tupo tayari kusikia na tumeandaa madaftari yetu, notebook, diary na tumeandaa fahamu zetu kwa ajili ya kusikia.
Yes.
Nadhani Mungu yupo pamoja nasi hapa.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Naam.
Ningependa siku ya leo tujifunze somo linasema namna ya kushinda roho ya kukata tamaa. Namna ya kushinda roho ya kukata tamaa.
Roho ya kukata tamaa. Naam.
Na eneo hili nitazungumza mambo mengi kidogo, ninaomba unifuatilie kwa ukaribu. Na nitaanza kwa kusoma andiko kwenye kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema, akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Sasa nataka nikwambie kwamba kila suluhisho, kila changamoto yoyote ambayo inampata mtu, hasa mtu wa Mungu, inayo suluhisho kwa neno la Mungu. Changamoto ya namna yoyote ambayo unakutana nayo kwenye maisha ina suluhisho kwa neno la Mungu. Hata tunapozungumza kwa habari ya namna ya kushinda roho ya kukata tamaa, kuna suluhisho. Na kwa nini tunasema hivi? Ni kwamba sisi watu wa Mungu hatupaswi kukata tamaa. Watu wa Mungu hawapaswi kukata tamaa. Nitakuonyesha kwenye maandiko na nimekuonyesha kwenye Luka sura 18 andiko la kwanza mstari wa kwanza. Yesu anawaambia wanafunzi wake, akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Kumbe ni marufuku kumwona mtu wa Mungu anakata tamaa.
Tamaa.
Ijapokuwa anaweza kukutana na mazingira ya kukatishwa tamaa au ya kukata tamaa, ila hapaswi kukata tamaa. Kwa hiyo ni marufuku mtu wa Mungu kukata tamaa. Kwa hiyo nitakueleza namna gani ambavyo tunaweza kuishinda hii roho ya kukata tamaa. Labda kabla sijaendelea sana, nataka nikwambie Kwa habari ya roho ya kukata tamaa.
Naam.
Tunapozungumza roho ya kukata tamaa, unapaswa kujua kabisa hii ni roho, sio tu hali inayoweza kumtokea mtu, ni roho. It is a spirit ambayo inaweza ikamvaa mtu na ikamrudisha nyuma, ikamkatisha tamaa kwa namna yote. Na ili neno kukatishwa tamaa au kukata tamaa lina maana pana kidogo. Kuna kukata tamaa kwenye kumtafuta Mungu, kumuomba Mungu. Kwa mfano ukiangalia Luka sura 18, nitaizungumzia sana kwa sababu ndio andiko langu la msingi. Luka sura 18 unaona Yesu anazungumza kwa habari ya maombi. Anasema, anawaambia wanafunzi wake imewapasa kumuomba Mungu, kumuomba Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna namna ambayo inawezekana mtu anaweza akaacha kumuomba Mungu kwa sababu labda alitarajia majibu kutoka kwa Mungu kwa wakati fulani. Alitarajia kupata baraka, alitarajia kupata uponyaji kwa kipindi fulani.
Naam.
Alafu baada ya muda alipoona hakuna kitu kinatokea, hakuna majibu, anafika wakati anakata tamaa. Kuna watu wa namna hiyo ambao wamekata tamaa hata kumwomba Mungu, hawana nguvu tena ya kuomba. Ndio maana unapaswa kubaki kwenye kipindi, Mungu akuinue leo, uinuke tena. Hiyo roho ya kukata tamaa iondoke kwako. Kuna watu hawaendi tena ibadani, hawafanyi tena kazi ya Mungu.
Oh.
Labda maybe kwa sababu wamekutana na maneno fulani ya kukatishwa tamaa, labda wamekutana na changamoto fulani, hali mbalimbali ambazo wamekutana nazo, zimewafanya wamerudi nyuma, zimewafanya hawataki tena mambo ya Mungu, hawataki tena kumtumikia Mungu, hawataki tena kumtafuta Mungu, wamekata tamaa.
Wamechoka.
Watu wako namna hiyo.
Naam.
Sasa unapaswa kujua hii ni roho, yani sio tu hali, ni roho ambayo inaweza ikaingia ndani ya mtu. Na tunaposema roho manake ni kitu ambacho kinaweza kikaingia ndani ya mtu, lakini pia kinaweza kikatoka.
Ni roho. Okay.
Ya, roho inaweza ikaingia ndani ya mtu lakini pia inaweza ikamtoka. Sasa na hii roho ya kukata tamaa nimeipa jina roho, sio hali.
Sio hali.
Sio hali. Hii sisi kwa watu wa Mungu tunaona hii ni roho kabisa ambayo inaweza ikaingia kwa mtu. Lakini pia suluhisho lipo. Na nitakwambia ni mambo gani uyafanye ili uishinde hii roho ya kukata tamaa. Uishinde roho ya kukata. Kwa mfano nimekuwa nikiangalia kuna watu ambao wanapitia changamoto fulani kwenye maisha yao, na ni vile labda wamekosa mtu wa kuwatia moyo.
Naam. Okay.
Nikwambie kitu kimoja, kwenye ufalme wa kwetu, ufalme wa Yesu Kristo, ufalme wa Mungu wetu tuliyemwamini Yesu Kristo, kwenye ufalme wakati mwingine usisubiri kutiwa moyo.
Naam. Oh.
Usisubiri kutiwa moyo ili uendelee mbele. Usisubiri wakati mwingine kutiwa moyo ili uifanye kazi ya Mungu. Ile hali kwamba tu Mungu anaona unachokifanya na unajua kwamba kazi unayoifanya Mungu anaiona. Usisubiri wakati mwingine kutiwa moyo. Wanadamu wanaweza ukatarajia upate faraja na kutiwa moyo kutoka kwao, lakini wakafika wakati wakakukatisha tamaa.
Tamaa, ya, okay.
Wapendwa wenzetu kabisa, watu ambao tuko nao tunafanya nao huduma, watu ambao tuko nao kwenye makanisa, wakati mwingine shetani anaweza kuwatumia watu ambao walipaswa kutumika kwa ajili ya kukutia moyo, kuendelea kukuombea ili uendelee na kazi ya Mungu, ila unakuta wanatumika hao kukukatisha tamaa. Sasa kuna mambo ya kufanya ili uhakikishe unashinda hii roho ya kukata tamaa.
Naam.
Yeah.
Kabla hatujaenda kwenye kuna mambo ya kufanya, unajua umezungumzia hapo nyuma kwamba kuna hatuzungumzii hali, tunazungumzia roho. Kumbe kuna hali fulani ya kukata tamaa, alafu kuna roho ya kukata tamaa. Au ni hii imekaaje hapo?
Yes. Mimi nimeiweka kama roho kwa sababu inaweza ikaondoka.
Okay.
Na tunaposema roho maana yake inaweza ikaingia ikatoka pia.
Ikatoka pia.
Ndio maana mtu, tafsiri ya mtu, mtu ni roho.
Okay.
Na ili tuseme mtu amekufa ni utengano kati ya roho na mwili. Kwa roho ikichomoka kwenye mwili tunasema huyu ni marehemu. Kwa hata pia shetani anaweza akaweka roho ya kukata tamaa kwa mtu. Na pia hii roho inaweza ikaondolewa pia.
Okay.
Yes.
Unajua kuna wakati fulani unaweza ukapitia kama mwanadamu, na ashukuriwe Mungu ukawa umeokoka kabisa. Najua yupo pale mtu anatamani kuuliza sana hilo swali kwamba imefikia hatua hata kile unachonishauri, maana umesema wako washauri, wako wa nini, wengine wanatamani kupata mshauri. Sasa mimi nimepata mshauri, hata kile anachonishauri tayari nakijua na nimeshajaribu kukifanyia kazi, lakini imeshindikana, bado tu kuna namna najiona kabisa hapa nimefika mwisho.
Najua Haya ambayo nitayasema utasema nilishayafanya. Kwa sababu mtumishi, unachokisema mbona nimesha nikifanya tayari, lakini mbona sioni solution? Yako mambo ambayo natamani nianze kuyaeleza ili yamsaidie mtu mmoja hapa ambaye anatutazama.
Ndiyo, karibu. Karibu. Karibu.
Namna unawezaje kushinda hii roho ya kukata tamaa? Unawezaje kuishinda hii roho ya kukata tamaa? Jambo la kwanza ambalo litakusaidia ni kujaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Jaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Neno la Mungu litakusaidia kushindana na kila hali yoyote inayokuja. Ukijaza neno la Mungu, ndio maana unaelewa kwa nini Mtume Paulo aliwaambia Wakolosai kwenye sura ya 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi, na likae kwa wingi.
Naam. Alikae.
So unapokuwa na neno la Mungu la kutosha, utazishinda hizi hali ambazo zinakuja. Na mahali fulani kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
Naam.
Kwa kumbe kuna nguvu ya Mungu kwenye neno la Mungu.
Oh. Kwenye neno la Mungu.
Iko nguvu ya Mungu. Lakini pia ukiangalia kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105, anasema moyoni mwangu mstari wa 10 na 11, sorry. Zaburi ya 119 mstari wa 10 na 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikafanyaje nikakutenda dhambi.
Umeliweka neno lako nikakutenda dhambi. Oh.
Unaona? Kwa hiyo unagundua kuna mtu anapitia hizo changamoto za kukata tamaa ni kwa sababu neno la Mungu naweza nikasema ni chache. Anaweza kuambia mtumishi nimesoma, mimi nakwambia bado.
Bado.
Nenda rudi kakae kwenye neno la Mungu.
Bado.
Liamini neno la Mungu, kaa kwenye neno la Mungu.
Naam.
Ndio maana unaelewa kwa nini Mungu alimwambia Yoshua kwenye Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa.
Sito. Naam. Mchana na usiku.
Mungu anajua. Mungu anajua nafasi ya neno la Mungu kwenye maisha ya mtu. Neno la Mungu ni la muhimu sana.
Wow. Wow.
Litakusaidia kushinda baadhi ya maeneo. Ndio maana ukiangalia hata kwa Yesu, Yesu alimshinda shetani kwa neno pia. Akamwambia imeandikwa. Kwa hiyo sasa unakuta mtu ambaye hana neno la Mungu la kutosha ndani ya moyo wake, kuna hali zitakuja kwenye maisha yake zitamshinda. Kama kuna roho fulani ya adui anaweza kuipanda, au maneno fulani yanaweza yakasemwa juu yake huyo mtu, au akakutana na kashikashi fulani, unakuta anarudi nyuma, anakata tamaa, anaacha ambacho pia alikuwa anakifanya, anakiacha. Anaweza kaacha. Kwa hiyo unagundua kitu gani? Unagundua kwamba neno la Mungu watu wengi wanalisoma. Watu wengi wanasoma kweli, lakini kuliamini neno la Mungu, kuliweka ndani ya moyo na kuliamini kile ambacho Mungu anakisema, hapo ndio inakuwa changamoto tunapoanza kupishana.
Yes.
Ila watu wengi tu wamekariri neno, ila kulisoma neno na kulitafakari. Mungu anamwambia Yoshua, litafakari hilo neno, litafakari hilo neno. Likishajaa ndani ya moyo wako, litakusaidia kushinda kila aina ya changamoto inayokuja. Yes.
Kujaa, kukaa na neno la Mungu ni tofauti na kulikariri neno la Mungu.
Yes.
Hiyo tofauti inakuwa wapi? Kwa sababu linaponijaa nina uwezo wa kusema bila hata kushika Biblia. Ninaweza kumwelezea mtu kwamba unajua ukisoma Waefeso 6 mstari wa kwanza, unajua ukisoma Zaburi 8 sijui ngapi, ni tofauti na kujaa.
Yes. Tofauti na kujaa, ya. Tunaposema kujaa na kukariri, kuna kusoma tu neno bila kulitafakari. Ukalisoma tu kijuujuu, ambayo hata mpagani anaweza akasoma. Mtu asiyekuwa na Yesu, mtu asiyekuwa na Mungu naye anaweza pia akasoma. Huyu pia anaweza akasoma na pia anaweza akakariri.
Kabisa.
Unaona? Lakini neno ambalo linaleta sa impact kwenye maisha ya mtu ni hili neno ambalo lina uvuvio pia unaposoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Unaposoma ukiwa unasoma ukijua kuna roho nyuma hili neno. Kuna mfano ukisoma kile kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, anasema maneno yale nilipoyasikia roho ikaniingia. Haishi tu kuwa maneno, kuna roho fulani inaingia, ila ukisoma tu kama maneno yanaishia kama habari ambazo zimeandikwa. Kwa hiyo tunajifunza nini? Kwamba namna mojawapo ya kushinda roho ya kukata tamaa, jambo la kwanza, jaa neno la Mungu.
Jambo la kwanza, Naam.
Liweke neno la Mungu la kutosha ndani ya moyo, kwa sababu hakuna changamoto ambayo haipo kwenye neno la Mungu. Vyote unavyo, neno la Mungu limeshamaliza, lilishasema yote. Kwa hata issue yako unayoipitia ambayo imefanya umekata tamaa, umerudi nyuma, ipo kwenye neno la Mungu.
Naam. Naam.
Yes.
Jambo la pili.
Jambo la pili, namna ya kushinda roho ya kukata tamaa. Jambo la pili, jenga tabia ya kuomba mara kwa mara. Jenga tabia ya kuomba mara kwa mara. Jijengee tabia ya kuomba mara kwa mara. Personal prayer, maombi binafsi. Acha ya maombi ya pamoja ya kanisani, acha ya maombi mnaomba kama familia, mnataka kulala, mnafanya yale maombi. Nimegundua asilimia kubwa ya watu hawana personal prayer. Yaani ule muda wao binafsi wa kuomba hawana. Na hata kama akiwa na hiyo personal prayer ni ya dakika 1, dakika 2, dakika 3. Sasa kuna baadhi ya issues zingine hutaweza kuzishinda kiurahisi kwa maombi ya dakika 2, dakika 3, dakika 1, amechoka, amesinzia.
Amechoka.
Yes.
Sasa nimefikia kwenye hatua ambayo kwenye changamoto ninayoipitia nimeomba sana, nimeomba sana. Sasa inapofika wakati sasa ambao ni pagumu, pale ninapoelekea kukata tamaa ndipo ninapotakiwa kuomba. Sasa siwezi.
Yesu alitoa jibu. Yesu alisema hivi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Always pray. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msifanyaje, msikate tamaa.
Siku zote.
Sasa mbona unajiwekea limit? Kama nimeomba sana, wewe bado hujaomba. Yesu amesema imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Siku zote.
Maana yake pray until something happen. Maybe it is tomorrow, next week, mwezi ujao, mwakani, ila wewe omba mpaka uone kitu kinafanyaje, kinatokea.
Kinatokea.
But don't give up. Ukikata tamaa, wakati mwingine nimegundua hiki. Ukiona roho ya kukata tamaa imeanza kuja, ujue umekaribia. Yaani ukishaanza kuona kuna namna unaanza kukata tamaa, ujue kuna kitu kimekaribia kutokea. Hiyo weka akilini. Ndio maana imekupasa kujenga hali ya maombi kila wakati.
Kila wakati.
Kila wakati. Penda kuomba kila wakati. Utaishinda hiyo roho ya kukata tamaa. Lakini jambo la tatu, jenga ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Jenga ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia. Jenga ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nifanyaje kwenye hii hali?
Naam.
Napitia hii changamoto. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Anasema atakapokuja Roho atawaongoza. Roho Mtakatifu huyo atakusaidia kwenye baadhi ya changamoto, namna gani ufanye. Yes.
Anasema naye Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli yote.
Kweli yote, yes.
Oh. Sasa kumekuwa kuna changamoto ambayo imekuwa ni kubwa sana kidogo, nimekuwa nikiisikia mara kwa mara kwamba mimi nilienda kanisani nikiwa nimetoka huko nimeumizwa, nimetoka huko nina changamoto zangu fulani, nimekuja sasa hapa ili nipate amani, lakini sasa nashangaa mbona sasa hawa ndio imekuwa wananikatisha tamaa tena, na wakati angalau niliona kama ninaweza kusimama tena.
Anatoka mtu kule anakuja kanisani akifikiri hapa ndio mahali pazuri pa kupumzika, lakini anayokutana nayo anatamani hata arudi.
Kapumzike. Ili yani nimekuja hapa ili nisije nikaanguka nikakata tamaa nikaishia njiani.
Yeah. Kuna watu wa namna hiyo. Mimi nikwambie jambo moja, wewe mtu ambaye ulitarajia kupata faraja kutokea kwa watu, jambo la kwanza, hiyo faraja unaweza usiipate, ila ukaambulia kukatishwa tamaa.
Oh.
Ndio maana faraja ya kweli au kitu ambacho kinaweza kukutia moyo na kuondoa hali ya kukata tamaa ndani yako ni Roho Mtakatifu niliyotoka kuisema. Kwa sababu ukitarajia kupata hii tumaini na kupata kutiwa moyo na watu, ukweli unaweza usipate kile ambacho unakitamani. Lakini jambo moja la kufanya, wewe jua kwamba pia watu nao wana changamoto zao. Watu pia wana changamoto zao. Lakini pia watu hawa ambao tunatarajia labda kwamba wangetutia moyo kwenye baadhi ya mambo fulani ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu, hawa watu unakuta wakati mwingine hawana ufahamu wa kutosha, hasa watu wa Mungu, kwamba mtu anapokutana labda na changamoto fulani na anapokuja kwako, umsaidieje?
Naam, naam.
Unamsaidiaje huyu mtu? Alitarajia kwamba utapata faraja fulani kwako, lakini wewe anaondoka na nini kwako?
Kabisa.
Sasa ndio unakuta hiyo. Sasa kuna wengine wanarudi nyuma kwa sababu ya low level of maturity, kwa sababu ya namna tu ya yule haelewi sasa afanye nini.
Na okay.
Sasa naye anakuta sasa anarudi nyuma. Kuna watu wa namna hiyo.
Nyuma zaidi.
Yes. Lakini jambo la nne na la mwisho kwa siku ya leo, namna mojawapo ya kusaidia kushinda roho ya kukata tamaa ni kuisemesha nafsi yako.
Oh.
Ni kuisemesha nafsi yako. Ukisoma ile kitabu cha Zaburi ile ya 42, utaona namna gani Daudi anavyoisemesha nafsi yake.
Naam.
Zaburi ya 42 kuanzia ule mstari wa pili na kuendelea, utaona maandiko yanasema. Unaona kwanza Daudi hapa alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Daudi alikuwa kwenye kipindi kigumu ambacho sijui alikuwa anapitia nini, lakini pia inaonyesha kabisa huyu mtu alikuwa amekata tamaa.
Naam.
Angalia maneno anayosema. Anasema hivi, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, nafsi yangu aliye hai, lini Mungu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Anasema machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu. Lakini mstari wa 5 anasema nafsi yangu kwa nini kuinama? Kwa nini kufadhaika? Maana yake anaisemesha nafsi. Nafsi inaweza kusikia. Isemeshe nafsi yako, kwa nini kuinama? Kwa nini kukata tamaa? Kwa nini kurudi nyuma? Inuke, mtumikie Mungu. Inuka, msubiri Mungu. Mngoje Bwana. Ukiona kwenye Zaburi, ukiangalia kwenye Zaburi utaona sehemu nyingi sana Daudi anasema nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu. Isemeshe nafsi yako. Usiruhusu hali ya kukata tamaa ikaendelea kukaa kwenye moyo wako, ikaendelea kukurudisha nyuma. Yes.
Amen, amen. Imekuwa ni wakati mzuri kabisa na wakati wa kujifunza vitu ambavyo vipo kwenye wakati sahihi kutoka Inland TV, channel yako namba 8, kingamuzi cha Azam. Nadhani umepata vitu vizuri kabisa na umejifunza. Wakati mwingine wewe hapo wewe ulikuwa unatamani sasa hapa nimechoka na yani nimefikia mwisho, na unaona kabisa unaelekea kukata tamaa. Anza upya, isemeshe nafsi yako. Na ulikuwa nami hosti wako Rebecca Jeremiah. Umepata vitu vizuri kabisa, na hadi wakati mwingine tukutane tena. Bye bye.